Mwenzetu wapi na begi?
Ah, kuna safari zangu tu naenda.
Kuna sehemu unaenda mara moja haisemeki hiyo sehemu. Ndio na mbegi kama huo.
Mama, nimekujibu natoka mara moja narudi.
Wewe mtoto mbona unanisumbua sana wewe? Eh? Hivi wewe hilo kalio lako lina nini hilo mpaka wewe upendi kukaa nyumbani? Eh? Kwani hilo kalio lako nakuuliza lina nini? Mara umeingia, mara umetoka, dakika mbili mama haupo. Oho, mara ushachukua begi. Kwani hapa nyumbani wewe kuna shida gani mpaka upendi kukaa?
Mama, mimi ni mtu mzima, mimi ni msichana. Kwa nini sifanye mambo yangu kiuhuru? Nimesema natoka narudi, au shida iko wapi hapo?
Ah. Kwa unaenda kwa wale watu wafupi wako eh? Na wale wengine wale siji nywele sio wamefanyaje, sio wamefanyaje, visheta si visheta, ndio unakokwenda.
Hivi mama, mimi unanichukuliaje binti yako? Vile viumbe mimi navipeleka wapi? Unajua kabisa mimi mtu wangu ni huyu mmoja, hao wengine mimi siwajui. Nimesema natoka narudi.
Yaani we mtoto, haki ya Mungu ngopo Mungu ananisikia mimi. Unajua ninavyopenda nanasi? Yaani wewe ungeolewa kwa nanasi. Yaani ningeletewa nanasi tu mimi. Wewe ningekuozesha. Yaani angetokea mtu akaniletea tu nanasi, mimi ningekwambia nenda kaolewe. Toka hapa bwana.
Cha nangu nikutendi jamani hadi nguleke.
Kama mimi na yeye mahusiano yalikuwepo zamani, tena kibahati mbaya nilikosea njia kuja kwako.
Nimekuja natafuta Chala, nikamwona nikamkamula nimemwalala. Nani kakubali? Nangu wanu ngumala hapa.
Yaani anaendelea hapa kitaa hiki yamenichosha. Tena amenichosha kweli kweli. Siku moja nimeenda kwa mama nani, kwa mama huyo Kivumbi. Nimeenda kumshtakia. Nikamwambia hivi, mama wewe, mwanao kanikaba kaniibia. Alichoniambia anasemaje? Oh, mwanangu mimi sio mwizi wala hajawahi kuiba wala michezo hiyo hana. Nikamwambia wewe mama, unasemaje? Unamtetea kwa unamtetea mwanao. Eh, ndio hivyo kama haya. Sasa siku moja itamkuta jambo. Utamkuta kapigwa huko kafa.
Yaani we acha tu. Yaani mimi ninaumia roho. Yaani roho inaniuma. We acha. Yaani kitendo cha kunibaka mimi. Yaani nawachukia. Unajua nawachukia wale watu.
Yaani wale lazima kwa hicho walichokufanyia au walichotufanyia lazima kuwachukia, sio siri. Yaani lazima kuwachukia. Yaani mimi namuomba Mwenyezi Mungu ashushe balaa lolote yani liwakute.
Twende twende.
Unajua mnazingua. Yaani mnanikabili dada yangu. Oh mwanangu ukamu unajua.
Unaturusha mwanangu.
Kwa mwanangu unazingua sana. Si dada yako tunamjua sura au?
Oh, rudisheni hizo mali. Oh, tichapa rudisheni hizo mali. Oh, chapu basi rudisheni hizo mali.
Maana nimewachoka, nimewachoka, nimewachoka. Wanachosha jamani. Ah.
Yaani mimi chochote kitakachotokea kuhusu wale watu, yaani natamani hata leo liwakute balaa. Yaani sitowaonea huruma hata kidogo.
Maana wanachosha. Vijana wana, yani vitoto, sio vijana, yani vitoto vinachosha. Yani kama vile Mungu ashushe chochote yani kiwatokee yani mimi mwenzenu nimewachoka. Yani balaa lolote naomba liwakute. Nimeshachoka.
Yaani hawa vijana hawa se. Redio yangu mwenyewe ile ya mkoloni. Nimeachia urithi wa babu yangu, leo wameichukua kama ya kwao. Yaani hawa wale wale tu vijana wajita 27 wale. Sasa kama siku ile wamekuja hapa wamenitisha tisha vikula vitisha tisha, leo wameamua kuja kuniibia mimi mwenyewe. Hata sikubali. Mjumbe haibiwi. Mjumbe haibiwi hata siku moja. Ngoja. Hili swala siwezi kulifumbia macho. Leo nife mimi, wafe wao. Sitoweza kulikubalia hili swala hata siku moja.